Alhaqu thamin, haki ya nane, tamkinuhu min nafsiha idha da'aha ila firashi, kumwezesha mmewe nafsi yake pindi atakapomuita kitandani. Kumwezesha mmewe nafsi yake pindi atakapomuita kitandani. Hii ni katika haki ambayo mume atakiwa kuipata kutoka kwa mkewe. Mwanamke au mke atakapoitwa na mmewe kitandani, anatakiwa kutii, anatakiwa kutii. An Abi Huraira, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema amesema Mtume Allah, walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashiha fataba alayhi illa kana alladhi fi as-samai sakhitan alayha. Anasema naapa kwa yule ambaye, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, hakuna mwanaume yoyote ambaye anamuita mkewe kwenye kitanda chake kisha mkewe akakataa, akamkatalia mmewe, isipokuwa anakuwa yule ambaye yupo juu ya mbingu, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala, sakhitan alaiha, ni mwenye kumkasirikia mwanamke huyo, hatta yarda anha, mpaka pale mmewe atakapomridhia. Katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la'natiha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke huyo wanamlaani malaika mpaka apambaukiwe. Mwanamke ambaye ameitwa na mmewe kitandani alafu akakataa, mwanamke huyo anakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika analaaniwa na malaika mpaka asubuhi iingie. Al-Imam an-Nawawi wakati anasherehesha hadithi hii anasema hadha dalilun ala tahrimi imtina'iha min firashihi lighairi udhrin shar'iyyin. Hii ni dalili juu ya uharamu wa mwanamke kujizuia kwake na kitanda cha mmewe pindi atakapoitwa pasina udhuru wa kisheria. Walaysa alhaidhu bi'udhrin fil istimta'i, na hedhi sio udhuru wa kumzuia mwanaume katika kustereheka na mkewe. Lianna lahu haqqan fil istimta'i biha, kwa sababu ana yeye mwanaume haki ya kustereheka na mkewe akiwa ndani ya hedhi. Wa maana alhadith, anaendelea, wa maana alhadith anna al-la'nata tastamiru 'alayha hatta tazula al-ma'siyah bitulu'i al-fajr wal-istighna'i 'anha au bitawbatiha wa ruju'iha ila al-firash. Na maana hadithi ya kwamba, kwa maana hadithi ya kwamba laana inaendelea kwa mwanamke huyo mpaka madhambi yaondoke, mpaka maasi yaondoke kwa kuchomoza alfajiri, na mume kujikwasia kumwacha mwanamke huyo, au kwa kutubia kwake huyo mwanamke na kurudi kwake kwenye kitanda cha mmewe. Ukitazama hadithi hii na maneno ya Al-Imam An-Nawawi yanaashiria na yanafahamisha ya kwamba miongoni mwa haki za mume ni kumakinishwa kwenye kitanda. Pale atakapomuita mkewe, yatakiwa mkewe amuitikie mmewe. Akazungumza kitu hapa kwamba mwanamke Atakapokataa akashindwa kumpa tendo la ndoa mmewe, basi mwanamke huyu anakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika analaaniwa na malaika. Lakini akataja kitu kingine kwamba hedhi sio udhuru wa kisheria wa kumzuia mwanaume kustereheka na mkewe katika sehemu zingine ambazo za mwili, ukiondoa sehemu ambayo ya tendo la ndoa, kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kipindi ambacho mama Aisha anapokuwa katika ada yake, anamwambia ajifunge nguo eneo liliopo baina ya kitovu na magoti, kisha aache sehemu zingine za mwili wake. Na ikawa anafanya hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa anacheza naye na yanafanyika yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Kadhalika mmeo unapokuwa ndani ya hedhi anaweza akakwambia jifunge utepe, jifunge nguo eneo hilo, na akastereheka na sehemu nyingine ya mwili ambayo imebaki. Kwa hiyo hilo likitokea hautakiwi kumzuia kwa sababu ni haki yake. Kumekuwa kuna malalamiko makubwa sana katika nukta hii kwa wanaume, nukta hii ya kunyimwa haki zao kitandani. Kuna malalamiko makubwa sana kutoka kwa wengi katika wanaume. Sasa mimi sijajua kwamba hawa wanawake ambao wenye tabia hii hawajui lengo la ndoa nini, au wameamua tu jeuri, sijajua wallah. Na huu ni mtihani. Haya, sasa wewe waitwa na mmeo kitandani alafu akataa. Haya, huo uwanja una kazi gani? Kiufupi hatutakiwi kuzungumza sana katika mambo haya kwa sababu ni mambo ya siri kidogo. Kiufupi watu wanatakiwa kutii amri zile za waume zao wanapoitwa, na wajue kwamba wanapata madhambi wakikataa na wanalaaniwa na malaika. Alhaqu tasi'u, haki ya tisa, alla tasuma soma nafila illa biidhnihi idha kana hadiran. Asema haki ya tisa, mwanamke asifunge funga ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume pindi atakapokuwa mume yupo. Ama ikiwa amesafiri, baadhi ya ahlul ilm wanasema ana uwezo wa kufunga tu pasina idhni yake, lakini kama mmewe yupo kwenye mji wake, basi mwanamke asifunge funga ya sunna isipokuwa atake idhni kutoka kwa mmewe. An Abi Hurairah an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasumu al-mar'a wa ba'luha shahidun illa biidhnihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema asifunge mwanamke hali ya kuwa mmewe yupo isipokuwa kwa idhni yake. Wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari. Kadhalika al-Imam Muslim ibn al-Hajjaji amepokea pia hadithi hii ndani ya sahihi yake. Al-Imam an-Nawawi anasema wa sababuhu anna az-zawja lahu haqqu al-istimta'i biha fi kulli al-ayami, na sababu yake ya kuambiwa mwanamke hapo akitaka kufunga funga ya sunna aombe ruhusa kutoka kwa mmewe, sababu yake mwanaume ana yeye haki ya kustereheka na mkewe katika siku zote. Wa haqquhu fihi wajibun, na haki yake kwenye hiyo starehe ni yenye kupasa, ala alfauri, kwa haraka. Fala yafutuhu bitatawuin wala biwajibin ala tarahi, wala haki hiyo haitomfutu kwa sababu ya mwanamke kutekeleza ibada ya sunna, wala kwa sababu ya mwanamke kutekeleza ibada ya wajibu pamoja na kuchelewa. Kwa maana kwamba ibada ya sunna isikusababishe wewe kumkosesha mmeo haki yake. Kadhalika ibada ya wajibu Isikusababishe wewe kumkosesha mmeo haki yake ikiwa ibada hiyo ina wakati mrefu. Mfano swala ya Isha, mmeo ameswali Isha, amerudi nyumbani, akahitaji alichokihitaji, nadhani unakijua, alafu yeye kwamba mimi sijaswali Isha. Wakati wa Isha ni mrefu, wakati wa Isha ni mrefu. Kwa hiyo usimkoseshe haki yake kwa sababu ya wajibu ambao una muda mrefu. Yawezekana ukampa haki yake na ukaendelea na huo wajibu mwingine. Haki hii inawataka wanawake wasitekeleze ibada ya sunna, kwa maana wasifunge isipokuwa kwa idhini ya waume zao, na waache mazoea, waache mazoea. Wakitaka kufunga waombe ruhusa kutoka kwa waume zao, kwa sababu ni haki yao, na huo ndio utaratibu wa Kiislamu. Alhaqul ashir, haki ya 10, alla takhruja min albaiti illa biidhnihi, asitoke ndani ya nyumba ya mmewe isipokuwa kwa idhni yake. Alla takhruja min albaiti illa biidhnihi, asitoke ndani ya nyumba isipokuwa kwa idhni yake. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwazuie waja wa Allah na misikiti ya Allah. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawapa muongozo wanaume wawape ruhusa wake zao wakitaka kwenda misikitini, na ikawa kwenda kwao kumeamanika na fitna, hakuna fitna ambayo itakayopatikana baina yao, wawape ruhusa. Hadithi hii inamaanisha kwamba ikiwa sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia wanaume wawape idhni wake zao kipindi ambacho watataka kwenda msikitini kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, napo pia wapewe idhni, basi watakapotoka kwa ajili ya mambo mengine sio kwa ibada, wanatakiwa waombe ruhusa, kwa sababu kama wanashindwa kutoka pasina ruhusa kwenda misikitini mpaka wapewe idhni na mume, basi kwenye mambo mengine ni aula. Al-Imam Al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani thumma Ad-Dimashqi kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa mjalladi wa 32 ukurasa wa 264 asema kwenye kitabu Nikah Babu al-Ishra, asema falmar'a inda zawjiha tushbihu ar-raqiqa wal-asira falaysa laha an takhruja min manzilihi illa biidhnihi sawa'un amaraha abuha au ummuha au ghairu abawaiha biittifaqi al-a'imma. Asema mwanamke mbele ya mmewe anafanana na mtumwa na anafanana na mateka, mtu mateka. Falaisa laha, haijuzu kwa yeye, kwa mwanamke yani, kutoka ndani ya nyumba ya mmewe isipokuwa kwa idhini yake. Ni mamoja awe ameamrishwa na baba yake au mama yake katika kutoka kwake huko, au mtu mwingine asiyokuwa katika wazazi wake, kwa makubaliano ya maimamu wote. Kwa maana iwe amekuamrisha baba yako au mama yako au yoyote katika watu asiyekuwa wao. Watakiwa wewe usitoke ndani ya nyumba isipokuwa kwa idhini yake. Sasa kuna baadhi ya wanawake wao hawana tabia ya kuaga wala hawana tabia ya kuomba ruhusa. Yeye akitoka ajitokea tu. Mmewe akifika nyumbani hakuti mtu, anafanya kazi ya kuwauliza watoto wake, mama yenu yuko wapi? Akatoka akaelekea hivi, hata hatujui kaenda wapi. Basi mume ang'aa macho pale, angalia huku kule, hana cha kufanya, atoka zake. Hii si tabia sawa. Na wanawake wengine wana tabia ya kuaga, lakini hawana tabia ya kuomba ruhusa. Kashajiandaa kila kitu, kashaweka simu yake kwenye mkoba, kashavaa nikabu, kila kitu, na mkoba wake kashaweka kwa pani, ndo apiga simu au atoa taarifa. Kama mumewe yupo pale ndo atoa taarifa, mume wangu mimi naenda sehemu fulani. Kama hayupo ndo ampiga simu, mimi naenda kwa mama fulani au naenda sehemu fulani. Hiyo si tabia sawa. Wewe ukishajua kwamba mimi kesho au kesho kutwa kuna safari, muombe ruhusa mmeo mapema, mwambie mme wangu kesho kutwa kuna safari, mimi nakusudia kwenda sehemu fulani, naomba ruhusa. Usiwe katika wanawake ambao wana tabia mbaya kwamba yeye anatoka nyumbani wakati atakao, anarudi atakao. Mimi mwanaume hawezi kunipangia muda kutoka bwana. Mwanaume hawezi kunipangia muda kutoka. Mwanaume hawezi kunipeleka peleka. Mimi mwanaume hawezi kunimiliki. Wapo wanawake wa aina hiyo. Kwa hiyo atatoka muda anaotaka, ataingia muda anaotaka. Hii tabia si tabia ya wanawake wa Kiislamu. Ni tabia ya wanawake wa kimagharibi huko, wasiojitambua, wasiojielewa, wametekwa na fikra za kikafiri. Kwa sababu wapo wanawake wa aina hiyo, wao wenyewe wanajiita pambanaji, si magorikipa. Mwanaume akitoka na yeye anatoka kwenda kutafuta. Mwanamke lazima uwe mpambanaji bwana, usisubiri kuletewa tu, unakuwa golikipa. Mimi sitaki kuwa mwanamke golikipa. Kwa hiyo huyu haombi ruhusa, akitoka mmeo naye katoka, sasa kutafuta. Usiwe na tabia ya wanawake wa aina hii. Hawa ni katika wanawake ambao wamepotea. Hawa ni katika wanawake ambao wapo katika dhalala, shetani amewatawala. Wewe omba ruhusa kutoka kwa mmeo, akupe idhini au asikupe idhini. Kwa sababu inawezekana ukaomba ruhusa akakwambia mimi kwa maslahi naona usiende. Sasa usiminyane, kwa nini? Haiwezekani. Kwani wewe ulikuwa unaomba ruhusa au ulikuwa unatoa amri? Sisi tunafahamu kwamba mtu anapoomba kuna mara mbili, anaweza akapata kile anachokiomba au anaweza akanyimwa. Kwa wewe waweza kuomba ruhusa na usipewe, ukanyimwa. Sasa usije juu, sasa bembeleza, bembeleze mmeo. Wewe bembeleza, usije juu ukaanza kuzungumza maneno makali, maneno ya kifedhuli, ukaonyesha jeuri, unajua kuzungumza kwa sababu mmeo mpole. Kwa sababu wapo baadhi ya wanawake wa tabia hiyo, mme wangu bwana hajui kuzungumza. Ukimtia maneno mawili tu magumu, basi kanyamaza kimya. Wewe mwenyewe una fahari kabisa, wajisifu mbele ya wenzio. Huo ni uovu, huo ni uovu. Hata kama Allah amekupa ufasaha, unamzidi mmeo kwa maneno, kwa ufasaha, kwa kuzungumza, jishushe, kuwa mlaini kwake, mbembeleze, muombe ruhusa kwa utaratibu na upole, ili atoe ruhusa kiroho safi. So kujitia maneno magumu kama mwanaume, hilo si la sawa. Nadhani itakuwa nimemaliza haki ya 10.
Katika haki ambazo mwanaume anatakiwa kuzipata kutoka kwa mkewe, na hii itakuwa ni majlisi ya nne na itakuwa ni majlisi ya mwisho. Tambihi kwa wanaume ambao wanatakiwa kutekelezewa haki hizi. Mwanaume ambaye anatakiwa kutekelezewa haki hizi ni yule mwanaume ambaye anasimamia wajibu wake, kwa maana ni mwanaume ambaye anamlisha mwanamke, anampa huduma zote kadiri ya uwezo wake. Ama mwanaume ambaye yeye hamhudumii mkewe, amemtelekeza mkewe, mwanaume huyu, kwa sababu wapo baadhi ya wanaume kazi yao wao ni kuoa tu, lakini hawajui kuwahudumia wake zao. Mboga anunue mwenyewe au atafute mwenyewe, unga atafute mwenyewe, kila kitu atafute mwenyewe. Wapo wanaume wa aina hiyo. Sasa mwanamke wa aina hii ambaye mmewe hamhudumii, basi sheria inamruhusu mwanamke huyu ya kutommakinisha mmewe. Al-Imam Al-Allama Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni mjaladi wa 11 ukurasa wa 500 anasema, wa idha mana'aha an-nafaqata kana laha man'uhu at-tamkin. Wa idha mana'aha an-nafaqa, na pindi mume atakapomzuia mkewe kumpa posho, kumpa matumizi ya nyumbani, kana laha, inajuzu kwa mwanamke huyo man'uhu, kumzuia mmewe, atamkina, kummakinisha kwenye tendo la ndoa. Yajuzu, inajuzu kwa mwanamke ambaye mmewe amezuia posho kutompa ushirikiano wa tendo la ndoa, kutommakinisha katika ndoa. Maneno kama haya pia ameyazungumza al-Imam al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Sharhu Riyadh as-Salihin. Anasema wakati anasherehesha ile hadithi ambayo tumeisoma katika mlango wa mwanamke akiitwa kitandani na mmewe amjibu, akasema wa fi hadha dalilun ala idami haqqi zawj, na katika hili kuna dalili juu ya ukubwa wa haki ya mume, ala zaujatihi, juu ya mkewe. Walakin hadha fi haqqi zawji alqaimi bihaqqi zawja, lakini hili ni katika haki ya mwanaume ambaye amesimama kutekeleza haki ya mkewe. Ama idha nashaza, ama mwanaume atakapoasi, walam yaqum bihaqiha, na ikawa hakusimama kutekeleza haki za mkewe, falaha alhaqu an takhtassa minhu, mwanamke huyo inajuzu kwake yeye kumfanyia kisasi, kumlipiza kisasi ya kutommakinisha yeye katika tendo la ndoa, wa alla tu'tiyahu haqqahu kamila, na kutompa haki mmewe hali ya kuwa imekamilika au kiukamilifu. Asema al-Imam al-Allama Ibn al-Uthaymeen anasema wa fi hadha dalilun, na katika hili kuna dalili ala idhami haqqi zawji, juu ya ukubwa wa haki ya mume, ala zaujatihi, juu ya mkewe. Walakin hadha fi haqqi zawji alqaimi bihaqqi zawja, lakini hili ni katika upande wa mume ambaye anasimama kutekeleza haki za mkewe. Ama idha nashaza, ama pindi atakapoasi, walam yaqum bihaqiha, na ikawa hakusimama kutekeleza haki za mkewe, falaha alhaqu, basi ana yeye mwanamke huyo haki, an takhtassa minhu, ya kumlipiza kisasi mwanaume huyo, wa alla tu'tiyahu haqqahu kamilan, na kutompa haki mmewe kiukamilifu. Akataja aya pale nyingi, kwa maana kwamba wanaume wanatakiwa kujua kwamba wanapodai haki ya wake zao wajue kwamba hizo haki wanatakiwa wao kupewa pindi ambapo wao watakaposimama wima kutekeleza pia haki za wake zao. Na ikiwa wamesimama kuvunja haki za wake zao, basi sheria ya Uislamu imempa ruhusa mwanamke pia ya kutompa haki yake kiukamilifu, kama pia ilivyo kwa mwanaume pia. Kwa upande wa mwanamke ambaye yeye amemwasi mmewe na wala hataki kumpa haki yake, pia inajuzu kwa mwanaume kutompa posho. Al-Imam Al-Allama Ibn Qudama anasema famata imtana'at min firashihi au kharajat min manzilihi bighairi idhnihi au imtana'at min al-intiqali ma'ahu ila maskanin mithliha au min as-safari ma'ahu fala nafaqata laha wala sukna, fi qawli 'ammati ahli al-ilmi minhum ash-Sha'bi wa Hammad wa Malik wal-Auza'i wash-Shafi'i wa ashabu ar-ra'i wa Abu Thawr. Mjalad wa 11 ukurasa wa 409 asema, na wakati wowote mwanamke atakapojizuia kwenye kitanda cha mmewe akaacha kumpa tendo la ndoa, au akatoka ndani ya nyumba yake pasina idhini yake, akasafiri akaenda mbali huko si wapi, pasina kutaka idhini ya mmewe, katoroka yani, au akajizuia kuhama pamoja na mmewe kutoka katika nyumba fulani kwenda katika nyumba nyingine ambayo inafanana na hadhi ya mwanamke huyo, au akajizuia kusafiri na mmewe, mmewe ametaka safiri naye lakini akakataa, fala nafaqata laha, basi mwanamke huyu itakuwa amemwasi mmewe na hana posho, hana matumizi, wala sukna, na hatapewa makazi. Fi kauli ammati ahli ilmi, katika kauli ya wengi katika wanachuoni, minhum Sha'bi, miongoni mwa wanachuoni hao ni alimamu Sha'bi wa Hammad na Imamu Hammad wa Malik na Imam Maliki wal Auza'i na al-Imam al-Auza'i wa Shafi'i na al-Imam Shafi'i wa ashabu ar-ra'i na ashabu ar-ra'i wa Abu Thawr na Abu Thawr. Na mfano maneno kama hayo ameyazungumza al-Imam Ibn al-Mundhiri kwenye kitabu chake Al-Ishrafu ala Madhahib al-Ulamai, mjaladi wa 5 ukurasa 159, anasema wa ajma'a awamu ahli al-ilmi ala isqati nafaqati an-nashizi almani'ati nafsaha min az-zawji. Wamekubaliana wengi katika wanachuoni juu ya kudondoka posho ya mwanamke ambaye ameizuia nafsi yake na mmewe, hataki kumpa haki yake. Hadha qaulu Sha'bi, hii ni kauli ya al-Imam Sha'bi wa Hammadi na kauli ya Imam Hammadi ibn Abi Sulaiman, kadhalika kauli ya Imam Maliki wal Auza'i na al-Imam al-Auza'i na Ash-Shafi'i na al-Imam Shafi'i wa Abi Thawr na Abu Thawr wa ashabi rai. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa kujua katika wanandoa wawili kwamba yoyote katika wao atakayeasi akaacha kutekeleza haki ya mwenzie, basi ajue kitu gani ambacho kinajuzu kwa mwenzie kumfanyia katika vile ambavyo yeye hatopenda kufanyiwa. Wallahu a'lam. Kwa kuwa leo ndo namaliza, ndio maana nimefika mpaka katika wakati huu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Unasikiliza Mashobe Media.